Asante sana Mheshimiwa Ndakwa, padri wetu, governor na spika wetu na wakazi wa Malava, Mulembe. Mulembe tena. Asanteni sana, na mimi nimefurahi kurudi hapa Malava sababu tumetembea hapa sana. Huyu Ndakwa tumetembea na yeye, hawa MCAs wetu hapa wote, nafikiri nimetembea ward karibu tatu hapa Malava, hata wakati tulikuwa na mbunge wetu aliyetuacha Mheshimiwa Malulu, pia tulikuwa tumetembea na yeye, Faruk tumetembea na yeye hafla mingi za empowerment na makanisa. Na nyinyi watu wa Malava ni wangwana ajabu. Nyinyi watu wazuri sana. Mimi sijaona watu wazuri kama Wakabras. Watu wangwana, watu wakarimu na watu watulivu. Na mimi wakati namsikiza huyu Ndakwa akiongea, nikaona kweli ni kiongozi na ni kiongozi mtulivu vile Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa kiongozi mtulivu. Na padri ametuambia kazi ambayo ilianzishwa kwa hii kanisa ya St. Teresa walianzisha na Mheshimiwa Malulu Injendi. Na yule ametuita hapa kuja kukamilisha hiyo kazi ni huyu Mheshimiwa Ndakwa na padri wetu. Wamefanya vizuri, hawajafanya vizuri? Kwa hivyo ni kuoneshana hata matakwa ya Mwenyezi Mungu ni ile kazi ambayo Malulu alikuwa ameanzisha, huyu Ndakwa amalizie, ikiwemo ya kanisa na hata ile ya huko nje ya mashule, ya barabara ambazo zinajengwa, ya maji, ya kuunganisha watu na stima, mambo ya affordable housing, mambo ya wakulima wetu. Hayo yote ishara ni kuwa Mwenyezi Mungu anatutakia mema kama wanakabras, watu ya Malava, na anataka hiyo kazi iendeshwe na huyu Ndakwa. Nyinyi mmeona hiyo ishara kweli? Unajua padri, sababu ni kazi ya Mungu na ni ya kanisa, si angeita mtu yeyote, lakini Mungu amemwelekeza amualike Mheshimiwa Ndakwa, na Ndakwa na yeye atualike sisi kama marafiki wake. Na hivyo umetualika Mheshimiwa Ndakwa, nataka nikuhakikishie kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu na kwa matakwa ya watu wa Malava, ukiwa mbunge wa hapa baada ya uchaguzi mdogo unaokuja, sisi pia tutaendelea kuungana na wewe kuhakikisha ya kuwa kazi ya Malava haitasimama hata kidogo, iwe ni ya kanisa, iwe ni ya mashule, iwe ni ya barabara ya kuunganisha watu kwa stima, kazi yote ambayo inafaa kufanywa na serikali. Na umefanya vizuri, umehesabu viongozi waliokuwa hapo mbeleni na ukasema wamefanya kazi na serikali zilizokuwa. Mheshimiwa Malulu Injendi mwaka wa 2022 angefanya kazi na wengine, lakini alichagua afanye kazi na William Ruto ili tuunde serikali ambayo itawatuunganisha sisi wote kama Wakenya. Na Mwenyezi Mungu alipomchukua Mheshimiwa Malulu Injendi, alikuwa anawapenda na alikuwa amewajali watu wa Malava sana. Hiyo unasikia Faruk akisema hapa, akiingia bunge jina la Malava lilikuwa kipao mbele. Ndiye alikuwa naibu wa mwenyekiti wa kamati ya elimu. Mambo ya elimu, akiongelea mambo ya walimu na elimu, alikuwa pia mambo ya mashule ya Malava haachi nyuma. Na huyo kiongozi alifanya kazi na serikali sababu alitakia watu wa Malava maendeleo. Mimi nakubaliana na Ndakwa na vile hata chairman wa Interfaith amesema tuendelee kufanya kazi na serikali ambayo iko, ili kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu na vile ilikuwa maombi ya marehemu Malulu Injendi, maendeleo ambayo alipangia watu wa Malava iwafikie. Na nimesema tukiwa hapa kanisa la African Church of the Holy Spirit, mimi sababu tuliingia bunge mwaka moja 2013 na Mheshimiwa Malulu, mipango ya maendeleo ya Malava Tumefanya mambo mengi ya kupanga maendeleo ya Malava na yeye na huyu spika wetu. Mwaka wa 2022 wakati amechaguliwa, Mheshimiwa Wetangula akakuwa spika wetu, akaunganisha viongozi wote wa Western Kenya. Na mimi kama kiongozi wa wengi, mimi ni ex officio wa ile caucus ya Western Kenya. Mimi nakuanga hapo, wakikutana lazima nikae hapo, ili wakipanga mambo ya budget, speaker ananiambia hakikisha imegawa vizuri na pesa imeingia kwa budget ili maendeleo ifikie watu ya Western Kenya. Kwa hivyo mimi naelewa Ndakwa. Mimi naelewa yale mambo ambayo Malulu alikuwa amepanga ya maendeleo hapa Malava. Ile mambo ameweka kwa kabati pale bunge, iko ingine iko, unajua kuna yenye inawekelewa kwa meza, ingine hapa kwa drawer chini, ingine imewekwa kwa cupboard hapa nyuma. Hiyo yote mimi najua mahali iko. Na mimi siwezi pea mtu mwingine isipokuwa huyu Ndakwa. Sababu nimeona huyu ni mtu muungwana, si ni mtu muungwana? Mtamleta bunge jameni? Mtaleta Ndakwa bunge? Mumeamua Ndakwa aje tufanye naye kazi kwa bunge? Na mimi nipelekane na yeye bumper to bumper kwa mambo ya maendeleo. Nimuonyeshe mahali anapiga kona, mahali anashika kitu, anakimbiza nyumbani kwanza, alafu anarudi Nairobi, anasema watu wa Malava bado hajapata kitu. Sio ndio mambo ya kujipanga? Na huyu Ndakwa ni mtu mchachari. Huyu ni mtu anajua kujipanga. Si amekuwa MCA? Na tumefanya kazi na yeye, mimi nimempiga darubini, nimeona huyu ni kiongozi ataweza kupeleka Malava mbele. Kweli si kweli jameni? Si mnamjua? Si mnamuona? Kura mumemwekea? Mtaomba Mwenyezi Mungu siku hiyo muamke asubuhi mapema. Ikifika saa 2 polling station yote tuwe tumeweka Ndakwa, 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 Ndakwa. Hata wale wanaongea Kikuyu hapo watasema Ndakwa wakwa, Ndakwa wakwa. Hiyo ni kusema Ndakwa wangu. Mtaenda mkisema Ndakwa wakwa, Ndakwa. Hiyo siku itakuwa namna hiyo. Na mimi akija bunge tupangana yeye na speaker na Rais William Ruto, si ndio? Sababu Malulu Injendi alikuwa ni rafiki wa karibu wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais najua atatembea hapa, lakini hata tukiwa hapa tumekuwa naye huko Masaini, huko Narok, na tulimwambia jana usiku tutaamka mapema na speaker ili tuje tusome hapa Malava leo. Na akatuambia tukija tuwakumbushe yeye sio tu jirani, yeye ni ndugu na ni rafiki ya watu ya Malava. Na anawaomba kwa heshima mumpatie huyu Ndakwa waweze kukamilisha ile kazi ya maendeleo ambayo walipanga na Malulu ya hapa Malava. Tuko pamoja jameni? Tuendelee tusiendelee? Huyu Ndakwa amesema vizuri sana. Uongozi sio matusi. Uongozi sio uchochezi. Uongozi sio kugawanya watu. Na ni kweli, ukiwa kiongozi ambaye kazi yako ni matusi, ni chuki, hasira, uchochezi na kugawanya watu, wewe sio kiongozi hata kidogo. Na huyu Ndakwa amesema vizuri, yeye atakuwa ni kiongozi wa kuzingatia maendeleo na matakwa ya watu wa Malava, sio chuki, sio uchochezi, sio ukabila, sio matusi. Ndakwa, endelea kuwa hapo. Wewe naona miaka hapo ya mbeleni, mimi tutapangana ili hiyo kiti ya leader of majority ama chairman ya budget, ukikaa bunge hii term, ukienda term ya pili, hata wewe unaweza endesha. Si mtu ya kuunganisha watu anafaa kukaa akipanda ngazi. Ndakwa mtampandisha sasa kutoka MCA aende mbunge. Akija bunge nipange yeye akuwe chairman na akuwe leader of majority. Mambo ni kupangana namna hiyo. Ama mnaona kama sisi hatupangani? Nyinyi mtatupanga. Hata huyu Weta mtampanga. Huyu Papa wa Roma mtampanga. Na William Ruto mnampanga ya two term. Mnampanga ya two term ya 2027. Amalize yake hii term ya kwanza, aende term ya pili, tusaidiane na yeye na Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula na viongozi wengine. Na hapo mbele nyinyi watu wa Western, Ile kazi Wetangula ameanzisha ya kuunganisha viongozi wa Western, mukae kama mmeungana namna hiyo, tupangane hapo mbele hapo 2032. Na mimi nikipiga darubini vizuri, na huwa sikosei sana, ile kubwa ni rahisi sana itoke hapa Rift Valley ikuja hapa Western. Inawezekana, haiwezekani? Mtajipanga. Sasa mumeamua sisi wote saa hii tukae kwa serikali. Mumeamua. La mwisho, Mheshimiwa Spika, sababu uko hapa na tuko kwa kanisa la Katoliki, ni washukuru.